Unajua kutoka wakati niliona hizi picha za Dela Gatta na demu yake Shali 2023, nilijuanga hii ni relationship yenye ni kuelekea inaelekea kuisha, kwa sababu wewe unafika wapi unavaa dress? Mi hata sikuwa naangalia ati vile uboy amevaa dress. Kitu nilikuwa naangalia ni the preparation, yani ujue walijipanga wakijuanga hii ni siku ya anniversary, na hiyo siku boy alianza kujua kama one week ago ama tuseme hata 2 weeks ago alikuwa anajua next week but one ni siku ya anniversary na ndavaa hii dress. Na ndio hata uone amevaa na wakuja wapige picha, si ati ni mara ya kwanza alikuwa anaivaa. Of course ameivaa mara kadhaa kejani akiipiga mapima, akawa kapiga mapicha. Na ujue sana nikikwambia watu wamejitayarisha wanajua kitu wanafanya mpaka ilikuwa anniversary. So unaona huyu boy mwenye ako na dread, nywele zake ziko retouched na mpaka ile design amezishika ponytail, hajazifunga side ya boy. So niko zile za juu hizi kwa idea ya huyu boy ni idea ya huyu dem most likely. Mbona we kama boy ukubali kusikiza na kufanya vitu kama hizi ukijuanga vizuri utachoma? Niko sure mzee, si ati ni clickbait ulikuwa unatafuta na hii already through Thee Pluto mnapatanga hizo ma clickbait. Na bana nyinyi usumbuanga Thee Pluto. Thee Pluto anaweza kuwa kwa mashughuli zake huko anaongea Kikuyu, nyinyi mnakuja hapa mnaanza oh Thee Pluto's brother tena, but achani hiyo part sio important. Kitu ya kwanza inaweza kuilifanyia huyu msee avae dress ni most likely alicheat. Na ushauri akamwambia lazima ufanye kitu yenye ndaamini unanipenda na uko serious na mimi. So unajua kuna place shauri anaweza kufikisha ukue zile za niambie tu kitu nataka nifanye nitafanya. Lakini hii ya kuvaa dress mzee hata ili ungevalia tu kejani. Nikisema tungevaa hizo nguo kejani, si ati na support sasa ati kuzivaa ni kitu poa. Ni vile sasa zikiwa kejani ni poa kama lazima ungevaa. Juu unajua ukiangalia shori wako kama kwa hii picha, unajua shori wako hakai mbaya, si kuna mademu wanavaanga hizi manguo. So hapa mtu mwenye anakaa clown ni wewe mzee. Na pia unajua nimekuwa nikijiuliza hii nguo uboy anaweza kuwa alivaa na boxer ama alichapilia na panty ya udem. At least hapa kwa jegi unaweza sema hakuvaa bra, lakini pia huwezi jua sababu. Unajua kuna zile mabra fulani sijui itangwa bralette ama ndio nini za madem zinaishianga huko ndani ya manguo. Lakini sasa hata ukijiuliza watu wenye wameachana for one year, unajua mi hata kuachana for one year hata ni story kubwa. Hata 2 weeks like mshaachana mnarudiana kudu nini? Like mtu mwenye ashakuacha si ni mtu tena mwenye bado anaweza rudi akuache tena time nyingine, hiyo chance ya kutokelezea ikifanyika. Na imagine huyu mtu ameishi na wewe for one year bila wewe. So mtu kama mtu anaweza ishi one year bila wewe, basi anaweza ishi hata 2 years bila wewe. So point ya kurudiana kidogo mzee, ndio sijui mmerevise aje, lakini mimi ndasema mimi ni nani? Mimi ni kijana mdogo. Hiyo ni mambo yenu bana, nyinyi msukumane. Lakini in the near future siwezi shtuka kusikia tena mmeachana, ama labda hii at this time mtakanyagia. Juu eventually ma couples mingi zimerudiana. Sasa kwanza hiyo ya kuachana sasa wengine ndio inakujanga inakuwa mambo mbaya sasa. Aya.